Karibu sana msikilizaji kwenye Ujasiriamali siku ya leo. Naenda kuelekeza namna ya kutengeneza sabuni ya magadi, lakini kwa stage ya ukataji wa sabuni hizi za miche aina ya magadi. Binafsi naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Kama ukihitaji vitabu vyetu au unahitaji darasa online, utanitext kupitia hizo WhatsApp namba 0783 500 971. Karibu sana kwenye Ujasiriamali. Hatua ya kwanza msikilizaji, napanga vibao. Baada ya kupanga, naweka alama katika kila mwisho wa kibao. Na vibao hivi kumbuka, lazima viwe vibao ambavyo vinafanana na size ya mche ambao unahitaji kuutoa katika sabuni zako. Baada ya kuweza kumaliza kuweka alama katika upande wa pili, vile vibao vyote ninavihamisha tena upande huu mwingine. Kwa hiyo ninaangalia kule nilipoishia kuweka alama, basi na huku pia ninaishia pale pale. Baada ya hapo nachukua huu mshipi hapa. Kazi yake kubwa huu mshipi ni kukata sabuni zangu katika unyofu mzuri kabisa, na hakuna mtu atajua kama hizi sabuni zimekatwa na mkono, tofauti na wewe msikilizaji ambao unaangalia hapo wakati nakata, kwa sababu zimenyoka na mtu mwingine akiangalia atajua ni mashine imekata. Huwa napenda kusema neno moja, kiwanda sio lazima uwe na mitambo. Kiwanda ni vile unavyofikiri kwenye ufahamu wako. Kwa mfano kama hiki hapa ni kiwanda changu kidogo ambacho nazalisha sabuni hizi za magadi na zinatoka vizuri. Kwa hiyo ninachokifanya upande ule wa kule naweka kwenye alama mshipi, alafu huku ninaongozwa na hivi vibao, kwa sababu vibao hivi hivi nimevitumia katika kuweka alama upande ule wa kwanza. Kwa hiyo karibu sana msikilizaji, kama unahitaji kujifunza zaidi ujasiriamali, utanitext WhatsApp madarasa, lakini pia kuna nakala ya kitabu, kuna PDF, lakini pia kuna hard copy. So nitakupa utaratibu mzuri zaidi ya kunitext kupitia WhatsApp 0783 500 971. Unaweza kuona kwamba sabuni yetu nimekata, na hapa ninatoa hatua ya kwanza, unatoa seedless zile, alafu hatua ya pili ndio tunaenda kutoa miche. Kwa hiyo ninatega kwenye alama huku ninaongozwa na hivi vibao ambavyo ninaviweka hapa. Unaweza kuona kwa kila sehemu ambayo mshipi umepita pametenganishwa. Kwa hiyo nimepata masiles na nimepata masiles kadhaa mengi tu, ambao sasa hatua ambayo inafuata hizi seedless nazigeuza, kwa sababu nilishakata kupata masiles, sasa hivi nakata kupata kimo cha mche wa magadi. Kwa hiyo msikilizaji, kama unapenda ujasiriamali, nakumbuka kwamba hii hapa ni ajira. Unaweza kuanzisha kiwanda chako kidogo pale cha kuzalisha sabuni za magadi kwa mtaji mdogo. Sio lazima uwe na mamilioni ya hela, hapana. Kiwanda unaweza kuanza chini kabisa, yani unaanzia chini ili uweze kukabiliana na kila changamoto. Ukianzia juu uwe na uhakika kwamba utafeli na utaanguka, kwa sababu hakuna hatua ulizozijenga. Kwa lazima uanze na laki kadhaa, baadaye ndio unaweza ukamiliki milioni na ukajua namna ya kuitunza, kwa sababu hata kabla ya kuwa na milioni ulianzia chini. Lakini ukianzia na milioni kama milioni itaporomoka na hutajua ilikoelekea. Yes, na yasimamisha kama hivyo unavyoona msikilizaji. Baada ya kuyasimamisha, formula yetu ni ile ile. Tunachukua vile vile vibao ambavyo vina size ya miche. Baada ya kuchukua vile vibao tunavipanga. Sasa tunavilaza, kwa sababu mwanzo tulivisimamisha vile vibao. Na vilaza. Baada ya kuvilaza, ninaweka alama katika kila mwisho wa kibao. Yes, naweka alama katika kila mwisho wa kibao. Yes. Nimepanga namna hiyo mpaka pale vinapoishia. Baada ya kumaliza kuvipanga, hatua inayofuata nachukua kisu au unaweza kuchukua chochote kile chenye ncha ambacho kinaweza kikaweka alama. Sasa mimi natumia kisu siku ya leo. Kwa msikilizaji, usije ukafikiri kwamba kiwanda ni kuwa na mitambo, umeme. Hapana, hii sabuni haijashiriki katika uwepo wote wa nishati ya umeme. Tofauti na hapo, tumetumia mkaa, moto kwa ajili ya kuyeyusha mafuta yetu ya mise kwa sababu yalikuwa yameganda. Video ya siku ya jana nilielekeza, lakini unaweza ukaifuatilia pia ukasubscribe kama unapenda ujasiriamali, unaweza kuona kazi zetu zingine. Lakini zaidi ya yote, kama unahitaji darasa basi karibu WhatsApp ni text kupitia 0783 500 971. Utaweza kutengeneza sabuni zako za magadi ambazo zimenyoka kama hizi hapa ambazo nimezalisha siku ya leo. Lakini pia kama unahitaji nakala ya kitabu chako, nimekuandikia bidhaa nyingi: sabuni za magadi, sabuni za miche, sabuni za kuogea, sabuni tiba za aina mbalimbali. Kwa hiyo karibu ujipatie nakala yako ili uweze kujua kuwa mtu mwenye uwezo zaidi katika kile unachokifanya. Kwa hiyo ujasiriamali ni ajira, msikilizaji. Umesoma hujaajiriwa, sio wakati wa kulaumu, ni wakati wa kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Kama haujaajiriwa sawa, basi fanya kitu cha ziada.
kuonyesha kwamba haujakubaliana na hiyo hali, kwa sababu maisha hayasimami, maisha yanaendelea. Kwa lazima uchukue hatua sahihi kwenye maisha. Na unaona kwamba hapa natega alama upande wa kwanza, alafu upande wa pili naongozwa na vibao. Kwa kila alama nikishusha, basi ninaongozwa na vile vibao pale. Nikishusha alama huku nashusha kibao kimoja, nikishusha alama nashusha kibao kimoja. Kwa mpaka pale nakamilisha kwenye ukataji wa sabuni hizi za magadi. Na baada ya hapo mwishoni kabisa nitakuonyesha, baada ya kutoa miche yangu yote, nitakuonyesha vile inavyoonekana katika muonekano mzuri kabisa. Yes. Tunaendelea hivyo. Tunaendelea. Ninatoa vibao vyangu. Baada ya kutoa vibao ninatoa hivi vipande vya juu hivi. Ni kwamba vibao havikufika kwenye hiyo level ya juu. Yes. Kwa hivi bado nitavipangia vibao na nitavikata tena. Lakini kutoka hapo nilipotoa hizi siles kuja chini, tayari yote hiyo imeshakuwa miche. Kwa hiyo hapa ninaitoa mbele yako ili uweze kuiona kabisa kwamba ni miche na ipo tayari kuipanga, na siku ya kesho naipeleka sokoni. Unaweza ukaona mche. Na hatua hii pia unaweza ukapiga nembo yako ya mtengenezaji au muhuri. Sabuni zako siku ya kesho zitakuwa zimekomaa vizuri na unazipeleka sokoni. Na kwa nini ziko hivi? Kwa sababu mimi nilitengeneza mkorogo mkubwa sana wa mafuta zaidi ya lita 80. Kwa hiyo karibuni sana kwenye ujasiriamali, tujifunze pamoja.